Mwanangu, unajua wewe ni mtoto wa pekee sana katika hii nyumba.
Nalijua hilo mama.
Na unalitambua.
Ndio mama.
Kwa nini unashindwa kuwa na maamuzi sahihi? Haya unayoyafanya kwenye hii nyumba unaona ni matendo sahihi kweli? Hasa kwa mimi mamako. Kwa nini unanitengenezea picha mbaya kwa majirani? Edison ni nani kwako?
Ni mtu wangu. Ila mama,
Sitaki nikusikia unaongea chochote. Nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Humu ndani kati ya Hamisi na Edison, chagua huyu mmoja ndiye atakayeingia kwenye hii nyumba. Sitaki kuona kenge maji mwingine yote anayegusa hii nyumba. Kuwa mboni ya jicho kwangu sio sababu ya mateso kwenye maisha yangu na jamii iliyonizunguka. Wewe ni mwanamke mmoja, unawezaje kumiliki wanaume zaidi ya mmoja? Yaani hivyo unavyotaka wewe. Hamisi unampenda, Edison unampenda. Ipo siku hii moja haina jina, huijui wewe wala mimi sitoijua. Watakuja watagongana humu ndani. Mauaji yatakapotokea, mimi uso wangu ndauweka wapi? Na utu uzima huu nilionao, kisa wewe ni mboni ya jicho langu.
lakini mama, mimi wote wananipenda.
Alafu sasa wewe ishia hapo.
Nawapenda.
Unawezaje kuwapenda wanaume wawili kwa wakati mmoja? Unawezaje kuwapenda wanaume wawili kwa wakati mmoja na kuuliza? Wewe ni binadamu wa aina gani? Unaleta sifa gani hapa mtaani? Unatengeneza sura gani kwenye hii nyumba? Nimesema leo mwanzo na mwisho, kama ni ataingia Hamisi, atabaki Hamisi kwenye hii nyumba. Na kama ataingia Edison, basi atabaki Edison kwenye hii nyumba. Uchafu wako mwingine wote sio hapa, ni huko unakofanyia ujinga wako, na nisisikie pia. Sikiliza, mimi kama mama sina kauli mbili. Kauli yangu ni hii moja. Hapa nimeshasema kama ni mwanaume ataingia mmoja kati ya Edison na Hamisi, wewe ndiye utakayechagua utaniletea nani. Nisimuone mwanaume mwingine zaidi ya mmoja utakayeniletea hapa akavuka ndani ya ule mlango. Kwa mkubwa wewe. Shenzi kabisa.
Shoga yangu vipi, kwema?
Kwema.
Maana tangu nimefika hapa hauko sawa. Una shida gani?
Shoga yangu. Hapa kwema, sasa si kwema. Maana mimi mwenzo na bonge la tatizo.
Ndugu yangu matatizo kila siku. Haya, hebu niambie hilo tatizo ni nini?
Ndugu yangu acha. Hivi hapa ninapokuambia, si la mwazini wala la mnabii swala. Yaani nipo ndugu yako. Bwana, hapa tatizo kubwa lililokuwepo hapa kuhusiana na bi mkubwa. Bi mkubwa kaniambia nichague bwana huyu mmoja. Na mimi sielewi hata nimpende yupi.
Nacheka mazuri shoga yangu. Yaani kumbe swala lenyewe ili kunitoa mkuku mkuku mtoto wako tunakuja kufika hapa.
Ndio hilo hilo ndugu wangu.
Sasa shoga yangu lipi lenye uzito hapa? Maana swala lenyewe la kawaida.
Ndugu wangu. Yaani mwanzo sielewi. Ndio maana nikakupigia simu niambie. Maana sielewi na wewe ukizingatia wote nawapenda. Yaani sielewi, sielewi, sielewi. Niko ushauri wako.
Sikiliza nikwambie shoga yangu. Unajua kwa umri aliofika mama yuko sahihi. Maana umri wenyewe unamuona umeenda. Anahitaji kuona mkwe.
Ni kweli.
Na huwezi jua ni kwa nini mama anataka kuona sasa hivi. Unaelewa hali yake yenyewe ilikuwa nyumbani. Kwa hiyo cha msingi wewe fanya mchakato, ujue unafanyaje kati ya Juma, James, John. Maana mama wangu naye sio poa.
Shoga yangu. Hivi hapo unavyoniona nimekaa nimetulia ndio natafakari. Sijajua yupi.
Mimi nilikuwa na wazo. Mimi mwenzangu, tumwage mchele kwenye kuku wengi.
Hivi naona hilo swali liko sahihi kweli?
Shoga. Shoga, ushaanza. Unakuwa wapi? Utaula chula mama. Upo. Wakati wenyewe ndio huu. Mambo yenyewe ndio kama haya.
Haya mpenzi, swala lako nitalifanyia kazi.
Inabidi ulifanyie hasa.
Na kitu kingine, mimi nahitaji unioe.
Baby, hilo liko wazi na ni muda tu utafika, kila kitu kitakuwa sawa. Unajua jambo la kuoana ni jambo ambalo linahitaji maandalizi sana, sio jambo la kurupuka. Lazima ndugu wajue, na najua mimi na marafiki zangu South Africa, huko England, kina Messi, kina Ronaldo watakiwa waje kwenye harusi, kina Mbappe wale, kina Bareki wao, kina Juma Mgunda boli tembee, wale wote wanatakiwa waje kwenye shughuli yangu. Umeona? Kina Chama wale wote. Sasa lazima tupange siku nzuri, hatuwezi kurupuka tu.
Sawa baby, lakini muda naona unazidi kwenda. Alafu isitoshe mama kakukumbuka sana na akakukubali.
Kweli.
Kwa hiyo inahitajika ulete barua nyumbani ili tufanye haraka taratibu za ndoa na tupate wana.
Oh. Natamani sana pia kuwa na watoto. Unajua watoto ndio heshima, eh? Yaani inaonyesha kwamba nyinyi ni watu wa aina gani, mna mbegu, mko vizuri, sio tu mnapuyanga. Kwa hiyo na watoto inaleta respect.
Si sawa mpenzi wangu, nimekuelewa. Lakini bibi, mimi na zawadi yako.
Zawadi yangu. Baby, yaani ukiacha yote unifanyia bado na kitu kingine? Zawadi.
Utaikubali?
Kwa nini nikatae? Why not? Wow, amazing.
Ndio zawadi yako.
Wow, asante. Thank you.
Na tulienda hospitali na mama.
Alikuwa anaumwa mama au? Mbona kunipigia simu?
No, singekuwa naumwa singekwambia. Tumeenda hospitali, tukaenda kupima kwa sababu mama anasema mimi anielewi.
Akuelewi kwa nini?
Sijajua, ila tulienda hospitali kwenda kupima mpenzi wangu, ikajulikana mimi mjamzito.
Yaani mjamzito vipi yani?
Baby, na mimba.
Yaani wewe ndo na mimba?
Yeah, na mimba tena kwako.
Mimba yangu?
Yeah, na hujaenda kwa baba.
Yaani wewe ndo na mimba?
Hey, ndio na mimba.
Mimba yangu mimi?
Kwani mimi nipo na nani?
Sio kuna nani? Eh? Yaani wewe unashikaje mimba bila makubaliano?
Baby.
Wewe kwa sababu ili jambo la mimba ni makubaliano. Inabidi watu mkae bana, nataka kuzaa, nataka mtoto. Wanaopata mimba wanakubaliana, sio mimba za kukurupuka hizi. Hizi mimba za kukurupuka ndio mwisho wa siku unaleta mapanyarodi, unaleta watoto wasiojiweza, sio watu gani kwa sababu hamjajipanga. Eh? Na mimi siwezi hata siku moja kuongea kuhusu mimba. Wewe unaniambiaje mimba yangu mimi? Wewe umekuwaje wewe? Eh?
Kwa bibi unanichenjia.
Sikuchenjii.
Ila
ili jambo siko tayari kulea mimba kwa wakati huu. Huu ni wakati wa starehe, huu ni wakati wa kuenjoy, sio wakati wa kulea mimba. Mimi nakubali, mimi na mambo mengi sana, mambo mengi ya kufanya na vitu vingi kwenye biashara zangu na mambo mengi ya kufanya. Unaleta naanza kulea mimba. Hivyo jambo ya mimba, yani baadaye uanze kuenjoy sasa hizi kuanza kulala, uanze bana baby udongo, mara sijui uanze kukaa chooni, mara sijui uanze kutaka sijui.
Baby. Kwa hivyo kwa unafanya unitegemea nini?
Starehe.
Unategemea starehe?
Eh.
Kwa nini lakini unafanya hivyo?
Ah, sio unafanya hivyo.
Edison mpenzi wangu. Hii mimba ni yako.
Wewe, mimba yangu mimi na mimba, mimi na mimba, mimi na mimba hapo. Hiyo mimba ni yako, sio kwangu. Niseme kwamba kitu kimoja, sawa? Kama utahitaji tuendelee katika mahusiano yetu, toa hiyo mimba. Hiyo ndio itakuwa suluhisho pekee la mimi na wewe kuwa pamoja. Zaidi ya hapo hakuna kinachoendelea. Wewe vipi bwana? Eh? Yaani saa hizi muda ukaa tunafanya maisha mengine, unaletea masuala ya mimba, mimba. Mimba, wewe sio kulea mimba bwana.
Edison, mimi siwezi kutoa mimba. Hivi unajua madhara ya kutoa mimba wewe? Unajua madhara ya kutoa mimba? Mimi siwezi kutoa hii mimba.
Na wewe unajua madhara ya kukurupuka kupata mimba? Unajua madhara yake ya kukurupuka kupata mimba, mimba sio kwa mpangilio, unajua madhara yake? Eh?
Siko radhi kutoa mimba na wala siko radhi kupoteza mpenzi wangu. Mimi nataka uwe baba na mimi niwe mama hizo. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Mambo ya kuwa mama kwa baba baadaye. Mimi hapa nipo kwa lengo lingine, siko tayari kulea mimba. Mimi siko tayari na mambo mengi ya kufanya. Mambo ya kuwa baba si kuwa mama, hayo ni yako wewe. Mimi siko tayari kuitwa baba kuitwa mama sasa hizi. Mimi niko tayari kuitwa Edison, siko tayari kuitwa baba kuitwa mama. Sawa, wewe kama unataka kuitwa mama endelea kuitwa mama. Uwe mama wa watoto, ukitaka mama ntilie, ukitaka mama sio mama nini, wewe utachagua mwenyewe mama inakufaa. Ila sawa kwa mama na mimi sio baba na mimi, huwezi hilo jambo, futa, toa mimba. Full stop. Full stop. Utaki, achana mimi. Mimi siko tayari sasa hivi wewe wazi mama udogo. Wadangaji wote unaoona wewe wanatoa mimba kwake, huyu ni professional. Wake za watu wanapata mimba kwenye ndoa wanatoa mimba kwake, huyu ni professional. Yaani kwa kutoa mimba huyu jamaa ni sekunde tu. Kwa hiyo sasa mimi nampigia simu kesho uende ukatoe hiyo mimba. Ah, tampigia baadaye. Sawa. Mambo kaza sasa hivi tunakaa hapa mara oh, uanze mara oh udongo, mara oh sijui nini, mara oh sijui nataka majani ya chai, mara sijui vichwa vya kuku.
Baby, si basi yaishe lakini.
Mambo gani haya? Ah. Mimi nataka sasa hivi show show tu. Ni enjoy tu kula raha. Eh? Sasa wanakutushizia niliu. Sasa kuna niliu mambo gani sasa hivi kwanza kulialia matoto?
Basi sawa.
Ah.
Mimi acha niende.
Ah, sawa. Basi tutawasiliana. Kila kitu kitakuwa sawa. Kesho nitakupitia, tutakwenda kwa daktari.
Mkate kuwalawa walawe mamedo, mkate kugendeza kugendeza mamedo, mkate kuwalawa walawe mamedo, walawe mamedo, mkate kugendeza mamedo. Yaani kwani chani? So kubuka kurudi wewe kununa namna hiyo. Kwani tatizo nini? Kama kuna tatizo basi twende tukazungumzie ndani.
Yaani mimi hapa tangu vya kunyanyuka sina. Maana kilichonitokea huko sina hata mnacho. Nimefukuzwa nyumbani na mama na wala hata sielewi. Maana nimeamua nije hapa kwako.
Ehe, unajua sasa jambo kubwa la msingi hapo kujua kwamba kitu kimoja. Mimi nataka nijue wewe nyumbani mama akakufukuza sababu nini? Yaani kikubwa zaidi nini? Kwanza wewe sura yako ilivyokaa hivyo ni sura ambayo huzuni sana. Yaani nashindwa kukuelewa.
Mimi ni mjamzito. Na hiyo ndio sababu iliyosababisha mama nifukuze nyumbani na nije hapa kwako.
Wewe usinifanye mimi chizi. Chengine usinifanye mimi taila. Mimi nina akili timamu. Sijui kwamba unanielewa. Usitake kubuka wewe kunidanganya tu. Mimi mwenyewe ni wengine. Sijui unanielewa wewe. Sasa nataka nikuambie kitu ambacho wewe unatakiwa kuelewe. Wewe hiyo mimba ni ya nani? Nataka wewe uniambie ukweli. Sio kubuka kunidanganya tu kutapana tapanya maneno hapo.
Mimi nimeshakwambia kuwa hii mimba ni ya kwako.
Sasa nashangaa unavyoniambia unataka kujua unataka nini? Yaani sielewi hata nikwambie. Kwa hii mimba ni ya kwako.
Hiyo mimba una uhakika ni yangu mimi au kuna mtu mwingine vile anachobeka mazingira? Mimi siwezi kujua kwamba wewe unanidanganya au kweli. Hebu niambie ukweli. Kumbuka mimi kwamba mimi ni kitu kikubwa cha msingi. Mimi sina masiara kabisa na wewe.
Kwa mimi chizi. Au mimi taila. Eh? Nimekuambia nimefukuzwa na mama kwa sababu nina ujauzito wako. Leo hii naona unataka kunikana. Unasema ujauzito sio kwako.
Hebu kwanza wewe unashindwa kunielewa mimi. Mimi nataka nikwambie kitu. Usinione mimi kama taira kunisakazia. Mimi hapa kama mimba yangu hiyo nitakayojulikana. Mimi wewe usiniongopee.
Sikia nikwambie kitu. Ni sawa hii mimba haiko kwenye tumbo lako, bali iko kwenye tumbo langu mimi. Lakini kumbuka hichi kiumbe ni cha kwako. Sasa wewe unavyoendelea kunikana na kunikataa, endelea hivyo hivyo. Mimi nimekuja hapa nataka nijue mimba ni ya kwako au si ya kwako.
Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuwa juu huko ahera. Yaani wewe mwanamke, mimi nilikuona ni muda ambao mimi wewe umetokea, Mwenyezi Mungu kabariki. Hicho kiumbe mimi na wewe tutakilea. Naomba mpenzi wangu usiwe na wasiwasi kwenye hilo jambo. Sijui kama unanielewa vile. Yaani kweli Mwenyezi Mungu kweli wakolelo huko kukaa na ngwida mkunyole. Mwenyezi Mungu atie neno jambo kubwa sana, atie wingu hapa jinsi gani mwanamke, jinsi ninavyokupenda wewe, nitakupenda milele daima. Yaani katika maisha ya mwanamke mahusiano yangu wewe sitokuacha. Yaani nitakupenda milele daima mwanamke wewe. Nitakufanya wewe kama malkia.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Naomba unieleze kitu kimoja. Kwanza ni chumu hapa ili nijisikie furaha. Chumu basi hapa. Yaani kumbuka ni furaha. Sasa sio kuchumu namna hiyo. Yaani wewe shavu kwa shavu kuniwekea hapa. Yaani mdomo kuchumu hapa. Yaani kumbuka kunidanganya wewe. Kweli mtoto wewe unanipenda. Yaani wewe sasa sikiliza. Karibu sana Malkia. Yaani sasa wewe katika ukoo wetu na familia yetu wewe ni malkia. Karibu sana nyumbani wewe. Ukata kugendeza ugendeze mamedo.
Sikia nikwambie kitu. Hali yako naifahamu vizuri sana. Tangu pakavutia mchuzi. Maisha yako mwenyewe unashindwa kuyalea. Je, utaweza kulea hii mimba? Ninachoomba nikupe ushauri mmoja tu. Bora tukaitoa hii mimba.
Yaani mimi sijakuelewa kabisa wewe mwanamke. Unafahamu fika kwamba mwanamke yoyote vile katika serikali hii hata maisha haya, yani kwenda kutoa mimba ni sasa umealabisha maisha yako wewe. Labda kumbuka kwanza kunielewa mimi kwanza nikuelekeze. Moyo wangu wewe nakupenda sana mwanamke. Yaani kama kwa wewe umeamua kuwa na mimi, tulia basi na mimi basi. Kuwa na mahusiano na mimi kwamba mtoto tulie wote. Mpenzi wangu nielewe. Hata watu wote watatushangaa mpenzi wangu mimi wewe. Basi naomba kitu kimoja. Wewe ni mwanamke ambaye tayari sasa hivi tayari familia yangu kule washajua na ngwida kwamba wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Naomba unielewe. Iko kiumbe kilichokaa tumboni, tukitunze. Yaani kitoke ili tukilee. Niko chini ya miguu yako mimi hapa leo. Naomba unisamehe kama, naomba unielewe kwenye hili jambo mke wangu. Naomba unielewe mke wangu mimi. Usije ukafanya jambo kama hilo. Mungu apende yani. Yaani nielewe mimi kidogo tu. Jambo cha chembe tu kidogo. Unielewe ninachokuwa nakuambia. Wewe ni mwanamke ambaye unaniusudu mpaka kunibebea hiyo mimba leo. Kumbuka kidogo tu unielewe.
Basi nimekuelewa.
Basi bwana, nashukuru sana. Umenipa wakati mgumu sana lakini nashukuru. Twende ndani mke wangu.
Baby, nimefurahi sana kukuona kwa mara nyingine tena leo kwa sababu hizi siku mbili tatu nimekuwa busy sana na sijajua nini tatizo. Na kupigia simu mara hivi mara hivi mara hivi kwa hata sijajua nini tatizo.
Hamna yeye. Si unajua wakati. Na kingine nimekuja sana mpenzi wangu.
Sawa, jambo zuri. Vipi lakini? Jambo letu umekamilisha?
Ya, jambo limeenda poa.
Mimba imetoka?
Ya, ni kweli mimi imetoka.
Well done. Anapenda sana wanawake waelewa kama wewe, kwa sababu mwanamke mzuri ni yule ambaye anamuelewa mwanaume wake anataka nini. Lakini yale mwanamke ya hovyo waga ni mabishi majeuri, na ukiona mwanamke yote anakuwa jeuri kiburi, basi jua kuna mtu mwingine anamtia kichwa. Umekuwa ni mwanamke bora sana, kwa sababu mwanamke bora ni yule ambaye anamsikiza mwanaume wake. Kwa hiyo nikupongeze kwa hilo, na nikwambie tu nitakupenda, nitakufanyia kila ambacho nakihitaji kwa nafasi yako, kwa sababu unanisikiliza. Kwanza kwa na mimba saizi nini bwana? Mara udongo, mara mchanga, mara sijui nini. Hem, tu enjoy bwana.
Baby, ni kweli nimetoa mimba yako, lakini kwa sasa nimeamua nikutoe moyoni mwangu.
Unasemaje?
Kama ulidiriki kusema nitoe mimba iliyokuwa ndani ya tumbo langu, kiumbe ambacho ni cha kwako, haukukijali, haukuthamini kwa gharama yoyote ile. Je, mimi unaweza ukanithamini kweli na kunijali pia?
Unaongea nini? Hivi mimi ni sehemu gani ambayo sikujali wewe? Ni lini ambapo umesema una shida na sijatekeleza shida yako? Mara ngapi napiga simu na shida na pesa na kutumia wakati huo huo pesa yote ambayo unataka? Mahitaji yako yote unayafanya vile ambavyo unatakiwa. Kitu ambacho sijataka kwa wewe kuwa na mimba ni kwa sababu moja tu. Mimba na mambo mengi baby. Utashindwa kuenjoy, Mara utaniona mimi nanuka jasho, mara utaniona mtu mwingine, mara unanitaka, mara unitaki, mara unataka chips yai, mara utatupa unataka udongo, utakuwa dagaa ambazo hajachemshwa. Utakuwa na mambo mengi ya hovyo ambayo yatatupata tushindwe kuenjoy mapenzi yetu. Nimekosea wapi baby?
Sikia nikwambie, nimegundua kuwa wewe si mwanaume, bali wewe ni katili kabisa. Haiwezekani unanishauri mimi niende nikatoe mimba. Kweli? Hivi unajua madhara ya kutoa mimba lakini? Yaani unaniweka katika hatari. Je, ningekufa? Kwa taarifa yako, nilikuwa sina mimba wala kitu chochote. Nilitaka kugundua kuwa wewe ni mwanaume sahihi kwangu ama la, na hilo nimeshaligundua. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa ninavyoongea, sihitaji simu yako wala ufike nyumbani kwetu, na ukiendelea kunifuatilia nitaenda kukushtaki.
Hivi hayo unaongea ni wewe kweli au kuna mwingine? Wewe. Yaani wewe ndio unaongea maneno kwangu mimi, unaongea maneno serious wewe? Au mpo wawili? Usinitanie bwana wewe, eh? Acha utani bwana wewe.
Si utani na wala si mzaha, bali niko serious. Sihitaji kufuatiliwa. Usinifuatilie kuanzia sasa. Achana na mimi. Na nilikuwa nataka nikwambie tu jambo moja kwamba hivi sasa nahitaji kuolewa. Kwa hiyo sihitaji usumbufu wowote kutoka kwako. Na ukiendelea kunipigia simu kunisumbua, nitakushtaki.
Wewe.
Niache kwanza nisije nikupa kofi ambayo wewe hujawahi kupigwa katika maisha yako. Unanipa wakati mgumu sana mwanamke.
Sio hivyo. Lakini kumbuka na ukae ukijua kuwa mapenzi kuna vitu vitatu ambavyo haviwezi kuvumilika: dhiki, shida na maradhi pia haviwezi kuvumilika katika mapenzi. Na nimefanya yote haya ili wewe uweze kujua upande wangu wa pili. Mara nyingi unajua upande mmoja tu, upande wa pili wa shilingi haujui.
Tena niache, usinishike kabisa mguu. Mguu nitakupa ndozi ambayo wewe hujawahi kupigwa.